من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu wa Kiislamu, la yambaghi alqanut. Ndugu zangu wa Kiislamu, haimpasikii mmoja wetu miongoni mwetu kukata tamaa. Kukata tamaa na kitu gani? Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sema ewe Muhammad, kuambia waja wangu ambao kuwa asrafu, wamepindukia, wamevuka mipaka katika kudhulumu nafsi zao, katika kuasi, katika kutoka katika maamrisho yangu. La taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Kwa hivyo haimpasikii Muislamu kukata tamaa juu ya kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja hadithi kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu qal sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, yabna Adam, ewe mwana wa Adam, innaka ma da'autani warajautani, hakika pindipo wewe utaniomba mimi na ukanitarajia mimi, ghafartu laka ma kana minka wala ubali, nitakusamehe yaliyoko kwako katika madhambi na makosa, wala sitojali. Yabna Adam, ewe mwana Adamu, innaka law ataitani biqurabil ardhi, innaka law ataitani biqurabil ardhi khataya, lau kwamba utanijia mimi na ujazo wa ardhi, mfano wa ujazo wa ardhi katika madhambi, katika makosa. Thumma laqitani la tushrik bi shay'a, ikisha ukakutana na mimi hunishirikishi chochote, hukunishirikisha na chochote. La ataituka bikurabiha, basi na mimi nitakujia kwa mfano wake, maghfiratan, msamaha. Taban, atakapokuwa mja ametubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akajutia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azitakase nyoyo zetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wema. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.